Bana, wakati mwaka 2023 tunakwenda kumaliza hivyo, tuna wasanii kibao ambao wametoa ngoma kali mwaka huu hapa. Sasa tunataka kufahamu washikaji zetu wa Tabata Kimanga, playlist za kwao za wasanii watatu tu ambao wamefanya kazi bora 2023. Hii imekaaje, imewatembelea leo Tabata. Mimi naitwa Mudizo, behind the camera yuko Mtumbadi Director P. Wakati tunaelekea kufunga mwaka 2023, tayari ngoma ya Bwashe kutoka kwa Young Dee, Young Dar es Salaam ina maswali kibao kuhusiana na watu wa Bata. Young Dee amejiuliza bwana, kuna siri gani kati ya pombe na muziki? Of course, akiwa klabu zile repeat zimekuwa nyingi. Sasa wenetu wa Tabata Kimanga wanafunga mwaka na kazi ambazo wao wanaona wasanii ndio wamefanya poa 20. Ninao wanangu hapa. Mimi naitwa Mudizo kutoka CMB Bright TV. Oe, inakuwaje? Kama kawa mzee wangu. Na mwaka umekatika. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kumaliza salama.
Alhamdulillah.
Unasikilizaga ngoma za washikaji zetu ambao wanafanya poa. Hii hapa ni time pia ya kutuambia ngoma zako tano tatu za wasanii ambao wamefanya poa 2023.
Yeah. Katika hapa TZ hapa nitazungumzia ngoma moja ya Rosa Ree ambayo inaitwa Mama Umolo ambayo alimchana Khaligraph, alimrudishia ni baada ya kutoa ile Bongo Flava, akamrudishia, akatoa hii nyimbo yake ambayo alikuwa anamdiss, maana ile Bongo Flava ile ya Khaligraph ilikuwa inaachana sana wasanii, ilikuwa inawaponda sana wasanii wa TZ.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya kazi yako bora ya 2023.
Pia katika masuala ya hip hop, yani nakubali sana hii. Yani ndo my best favorite song hata katika playlist yangu.
Okay. Ya pili
Ya pili ni ya Chidi Benz na Diamond, tunaishi nao.
ya juzi.
Ya juice ya.
Na ni ngoma ambayo umeielewa pia.
Sana. Tunaona kule ndani. Tunaona kule ndani alivyokuwa anaimba Chidi Benz, alivyokuwa na flow babu.
Kwa hiyo kazi yako ya kwanza ni Rosa Ree, ya pili ni Chidi Benz na Diamondplantnumz, ya tatu.
Ya tatu na PDQ na Saida Kiberiti.
Hatari, hizi kazi zote ambazo umetaja ni hatari.
Ya, napenda hip hop sana, ndio maana kwa nagusa swala kama hilo.
Okay. Kwa hiyo hizi ni ngoma ambazo umezisikiliza sana 2023.
Sana. Hata katika playlist yangu yani lazima usikute pale juu.
Unawaambia nini sasa hawa wasanii ambao cha kwanza wana sababu ambazo wamekufanya wewe uwe unawafuatilia na kuwasikiliza zaidi?
Cha kuambia ni waendelee ku do the best one. Yani kuendelee kufanya vizuri yani.
Au si?
Yeah.
Hizi nyingine usikilizagi sikilizagi hizi.
Yeah, siku nyingine sasa inategemea na mood umeamka vipi. Lakini
Labda tufanye bonus ya mtu mwingine ambao ulitamani umuingize kwenye playlist ya kwako.
naweza nikamuingiza mtu anaitwa Marioo.
Marioo ni mtu ambaye pia unamsikiliza sana.
Marioo na Mocco Genius. Yeah.
Bwana, umesikiliza top 3 ya mwenetu kutoka akiwa namba 1 ni Rosa Ree, Chidi Benz na mwingine umesema
Mocco Genius na Marioo.
Mocco Genius na Marioo. Ni kazi ambazo amezisikiliza toka Januari pale 2023 mpaka leo tarehe 30 ya mwezi wa 12, na maana hizi ni kazi zake bora. Tunaye mwenetu mwingine hapa. Bwana, inakuwaje mzangu?
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, tunakwenda kufunga mwaka kama nilivyozungumza na mwanangu hapa, kazi zako zile ambazo umezisikiliza zaidi za wasanii wetu wa nyumbani, yani ukitengeneza playlist yako kwamba hawa mimi ndo wasanii wangu bora 2023.
Unajua katika music kila msanii anakuwa na formula zake na ana principles zake na kila msanii anakuwa ana muonekano wake.
Sure.
Lakini mimi katika muonekano wangu bwana, Harmonize ni msanii ambaye namkubali sana, na sio kumkubali. Msanii yote anapofanya kazi anafanya kazi nzuri, anatoa kitu kizuri kwamba Mtanzania anaweza akakisikiliza, basi huwa mimi na big up sana. Kwamba Harmonize ana ngoma yake ile ya Msingo. Msingo ni ngoma moja imenyooka. Yaani ngoma imenyoka, ni kifupi imeenda.
Kwa katika playlist zako za kazi bora kabisa za wasanii ambao umewasikiliza zaidi 2023, namba 1 ni Harmonize na kazi yake ni I'm Single.
Amsingo. Kuna mwingine huyo hapa, ndugu yangu yani mwanangu Chino. Nimetoka naye mbali sana, nimeishi naye sana, si unajua.
Chino Kid.
Chino Kid.
Kwa ukimtoa Harmonize namba 1 anafuata Chino Kid namba 3.
Namba 3 anafuata Marioo. Marioo mshikaji ana melody nzuri sana. Yaani anajua.
Moja ya kazi ya Marioo ishai kukupatanisha na yoyote yule ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano yako, yani kwa sababu ya wimbo wa Marioo.
Tomorrow. Ngoma yake ya Tomorrow.
Ulizinguana na baby mama na nini ukasikiliza Tomorrow ukamrejesha mama.
Hamna, ni vitu tu ambavyo Sometime moja ni muziki ambao ukiusikiliza muziki, yani kuna vitu vingine sometime moja unaamua kuvisahau, si unajua?
Au sio? Bana, tuko Tabata Kimanga hapa kwa faida ambao unatazama show sasa hivi, labda unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Kevin.
Kwa mwanetu Harmonize bwana, kuna mwanao ambaye anapatikana Tabata Kimanga. Moja ya kazi yako Msingo ni kazi ambayo anaisikiliza sana kwenye playlist za kwake, na tumesikiliza top 5, top 3 za mwanetu hapa. Bonus unamweka nani katika playlist ambayo umetoka kuitaja sasa hivi?
Katika playlist labda ningependa sana kumuongeza ndugu yangu Jux.
Nani?
Jux.
Jux. Ni mwamba unamsikiliza pia naye.
Mwamba namsikiliza.
Sasa hebu tupige story kidogo. Hawa ni washikaji wote ambao wanafanya poa, na ukiachana humo ndani kuna Generation Marioo, lakini pia wakina Chino ambao wanafanya poa. Wewe unawaambiaje 2024 ikitokea pap tumevuka salama, wajipange vipi kuhakikisha wanaenda kusikilizwa tena na kuwa kwenye playlist za wana kutoka Tabata Kimanga?
Kwamba ni kwamba mifumo ya 2023 inakuwa imepita, kwa hiyo tunapiga chini, tunaanza kupanga mifumo yetu mipya 2024 na kazi inaendelea mchaka mchaka, tunazidi kusonga mbele.
Waachie madundo tu.
Waachie madundo kwamba wafanye kazi zaidi ya hizi, yani waongeze ufanisi, yani kwamba muziki wa Tanzania uweze kufika mbele.
Sawa, wanangu, mshai kujiuliza kama anavyojiuliza Young Dee kwamba kuna siri gani kati ya pombe na muziki?
Kwa kweli mimi sijawahi kujiuliza.
Na ushai kuwa klabu kashangaa oya irudiwe hiyo?
Ya, vitu kama hivyo vipo.
Sasa haya maswali pia Young Dee anajiuliza kwamba kuna siri gani kati ya pombe na muziki. Angekuuliza ungejibu nini kamkuu?
Sasa unajua mtu kishavaibuka, vyuma vikishaingia kichwani, ina mziki tena nafikiri inakuwaje?
Hii kazi ulisikiliza lakini
Kazi ya nini?
ya Young Dee inaitwa Bwashe.
Hapana, sikubahatika kusikia.
Basi sawa, mimi niendelee kukusisitiza tu Mtanzania kuendelea kuishi kwa kutii sheria za nchi yetu ya Tanzania kwa kufanya vitu ambavyo viko sawa. Of course tuna masaa tu tuweze kuingia pale 2024. Ukitumia vibaya huenda pia ukavuka, lakini ikakukuta huko chini ya sheria, sasa inakuwajibisha. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Tabata Kimanga, Dar es Salaam. Tumepita na playlist za wenetu ambao tumeona sio mbaya, tupige nao story. Swali ambalo tumelibeba kwa Young Dee, kuna siri gani kati ya pombe na muziki? Dondosha comment yako kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, YouTube, pale tunatumia CMB Bright TV. Behind the camera yuko Mtumbadi, Director P.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.